Ningependa kusema kwamba Watanzania hatuwezi kujiweka pembeni. Hatua zimeshaanza kuchukuliwa, waziri wa Wizara ya Afya ashazungumza. Naomba tujilinde. Ugonjwa huu ni hatari na unaua. Wapo wagonjwa wengi wamepatikana vituoni Dar es Salaam, vituo vya hospitali kule, na wengine wamewekwa karantini tayari. Ningependa kusema kwamba Watanzania tuweze kujilinda, tuvae zile mabarakoa, tuoshe mikono, to keep social distancing, na hakika tutashinda hili janga.
Mtazamaji, wacha tuvuke mipaka tuingie katika nchi ya Tanzania ambapo kupitia Wizara ya Afya Rais Pombe Magufuli walifanya utafiti kutafuta dawa ya corona.
Watanzania, corona isiwatishe. Corona imeisha. Nimeshazungumza na waziri wa ripota wa afya kule Dar es Salaam, ananiambia Dar es Salaam kumekuwa na wagonjwa wanne peke yake. Mambo ya kuweka kafyu kama Kenya usiku, msijaribu kitu kama hicho. Wanaweka lockdown, sisi tuko shambani. Sasa vyakula vyetu tuvilinde, watwangeni kabisa. Corona tumefanya uchunguzi, tulichukua sample ya Gomba, sample ya Gomba tukaita Dennis Kirui, tukapata negative. Tuliweza kuchukua sample ya Njugu, tukaita Martin Mahindi, tukapata haina corona. Tuliweza kuchukua sample ya earphone, tukapata ina virusi vya corona. Tuliweza kuchukua sample ya pesa ambayo ni shilingi 10, tukapata iko negative. Watanzania tafadhali, corona si ya binadamu peke yake. Tuliweza pia kuchukua sample ya Marvin, tukapata iko positive. Kwa hivyo tuache mambo ya kuogopa, na kuanzia leo siku 3 zinazokuja fanyeni sherehe kwamba corona imeisha na si ya binadamu, ni ya vitu kama hivi. Nashukuru sana.